Kwanza wale vijana wale muchunge sana. Mwanisikia vizuri? Hii mimi natoka Mombasa. Tena muchunge na mujirekebishe kauli zenu, msituletee njaa. Kama ni njaa pia sisi tuna njaa na tuna shida. Usije kuja kusikia ati President William Samoei Ruto amekuja tishati majezi atakawaongea ukajipitia kitumbo mbele mbele kwa sababu unajua maisha yako yatapangwa. Sijui kama tuelewana. Hii sisi hatuna nyinyi hata mkaenda mtakwenda kuongea na Samoei Ruto, lakini sisi hatuna kiongozi. Kama ni Ruto ataka kuongea na mavijana, aongee na mavijana Kenya yote. Kama alivyozunguka akienda akitaka kura. Si ni hivyo? Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, azunguke Kenya nzima, kila county, kila ward akiongea na vijana, lakini asituambie tu kwa kuna viongozi wameletwa tunataka kuongea na Samoei Ruto kwa sababu ya finance bill. Hatuna viongozi. Na wale ambao mmeenda kupokea huo mjadala, my friend, tutawasalimia. Sawa, tutawasalimia. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi Gen Z ndo tuna nguvu. Nyinyi ni watu wangapi mmeenda huko? Nyinyi ni watu almost hamfiki hata 10. Lakini hamwezi kututatiza hata mkawamia, hamwezi peleka hoja zetu kwa rais. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sijui kama mwanielewa. Kitu cha kwanza pale sijaona kiongozi wa Mombasa, sijaona kiongozi wa Kilifi, sijaona kiongozi wa Lamu, sijaona wa Kwale, sijaona wa Taita, yani wote wametoka wapi juu? Ushaona? So tusitake kutumiana vibaya ndugu zangu. Sote ni majenzi na sote hii shida inatupata sisi. Haimpati Ruto wala ikupati wale kwenda kuonana na Ruto. Tuheshimiane upande mwingine na tuheshimiane. Maandamano yetu sisi ni amani, hoja yetu ni moja. Hatuna kiongozi tutakwenda kusema ati hoja zetu sisi uzipeleke who are you? Wewe ni nani? Huku mpigia Ruto kura peke yako. Kama ni Ruto taka kuongea na sisi, atutafute wenyewe. Kama alivyotaka kura ama urongo. Lakini mambo magumu kutokea kwa watu hata matokea press hiyo hatutaki. Na this time ni Ruto must go. Tumechoka, mtatuua. Na uchungu kwanza tulipoteza mtoto wa miaka 12.